Karibu tena kwa somo letu la 14. Kwa kawaida mimi huwa nawaomba msubscribe alafu tuende pamoja. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Somo ni la 14, ni somo la maombi, prayer. Ningependa kusema hivi, kwanza lazima tuangalie kuomba ni nini. Unapoulizwa na mtu what is prayer, utamjibu aje? Nafikiri utamwambia ya kwamba prayer is a way of communication between God and man. Ni njia iliyo ya kipekee ambayo mwanadamu anaweza kuwasiliana na Mungu. Kwa sababu niseme hivyo ni kwamba tumesoma vitabu kadha wa kadha, kitabu kama Zaburi mlango wa 139 mstari wa kwanza mpaka 4. Kitabu kingine ni Mathayo 6 mstari wa 8 kuendelea. Biblia inatuambia kwamba Mungu anajua mambo yote hata kabla tuombe. Eti kwamba kabla uanze kuomba, Mungu anajua kile kitu unataka kukiombea. Lakini sasa mwingine akauliza, kama Mungu anajua tayari kile kitu unataka kuomba, kwa nini asinifanyie bila kuomba? Lakini Mungu anasema vizuri sana katika Biblia. Biblia inatuambia ya kwamba Mungu anajua mpaka ile kitu ambayo sisi tunafikiria. Wacha ile tunaomba ama tunazungumza. Hata ile tunafikiria ndani ya akili zetu, Mungu tayari anajua. Lakini anataka tumuombe. Yes, anajua kile tunafikiria na hata ile ambayo tunajiandaa kukiombea, Mungu anajua. Lakini anataka tuombe, tutamke yale mambo, tuitishe yale maneno ambayo tunataka kwake, ako tayari. Lakini je, tunaweza omba tu kwa njia yote ama kuna njia spesheli ambayo tunaweza kuomba nayo? Hapa ningependa tuangalie mambo kadha wa kadha. Tutaanza na swali la kwanza. Swali la kwanza ni kwamba why should we pray? Kwa nini tuombe? Na vile nimeanza hapa mwanzo nimesema ya kwamba kama Mungu anajua ile mahitaji yetu hata kabla tuombe, kwa nini basi tena tuombe? Tuanze na kitabu cha Mathayo 6 kuanzia mstari wa 5 tuendelee mpaka mstari wa 12 huko. Hii nayo inatuonyesha jinsi inavyotakikana sisi kuomba. Sababu Yesu mwenyewe ndiye alikuwa anafundisha watu wake. Anawaambia ya kwamba wakati mnapoomba basi msipayuke payuke kama wale watu ambaye hawajui kile kitu ambacho wanafanya. Inatakikana maombi yetu yawe ni maombi ambayo imepangika vizuri, ni maombi ambayo ina maana ama umuhimu, ni ile mambo ambayo tunaomba nayo. Kwa hivyo kitu ya kwanza, kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa sababu tunapotazama vizuri, tukiomba, Biblia inasema mawazo yetu inasonga sana karibu na Mungu. Na hivyo ndio Mungu anataka. Mungu anataka wanadamu wasonge karibu na yeye ndio akawasikize vizuri. Kwa hivyo maombi ni njia moja ya kutufanya sisi tuwe karibu sana na Mungu, ndio Mungu atusikize sasa ile kitu ambayo tunataka. Hata kama tuko na mahitaji yote, mpaka lazima tuwe karibu pamoja na Mungu ndio basi tuwasilishe yale mahitaji yetu. Kitu cha pili, maombi ni kama utamaduni, ni kama ile njia tu ya kawaida. Sababu tunapo kuamua kumwabudu Mungu, kama sasa hizi ibada zetu tunafanya, hatuwezi kufanya ibada bila maombi. Kwa hivyo imekuwa kama desturi kulingana na njia yetu ya kumwabudu. Tunapokaa wawili mahali pamoja, tunataka kufanya ibada fulani, unaona ya kwamba katika ibada tunaanza na maombi, tunaendelea na maombi mpaka mwisho tena tunamaliza na maombi. Kwa hivyo maombi imekuwa kama desturi kwa ajili ya kuabudu kwetu. Mpaka sasa tuendelee na kuomba. Kwa hivyo maombi ni muhimu sana. Kwa sababu ile mambo ambayo tunataka tuombee mpaka lazima tuwasilishe. Vile nilianza nimesema ya kwamba hata kama Mungu anajua mahitaji yetu, mpaka lazima anataka tuwasilishe sisi wenyewe katika unyenyekevu wetu, mpaka lazima tuwasilishe yale mahitaji yetu kwa Mungu. Na basi tunapofanya hivyo, Mungu ako tayari kutusikiza na anaweza kutupatia kulingana na yale ambayo tunahitaji. Swali letu ambayo nilianza nikisema kwamba tuko na maswali kadhaa hapa. Swali la pili, What should we pray about? Ni nini kile ambayo tunatakana tukiombee haswa? Matthew 6:5 mpaka 8 tunaona ya kwamba Mungu Yesu mwenyewe alikuwa anafundisha watu. Wakati walipomuuliza wanafunzi wake walienda kwake wakamuuliza, tunatakana tuombe aje? Sasa akawakalisha chini na akaanza kuwafundisha jinsi wanavyoweza kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika ile ombi lake alianza kusema, Baba wetu uliye mbinguni, jina lake litukuzwe, ufalme. Hiyo mambo yote ilikuwa tu guideline ama lesson, funzo, mwelekeo kwa vile alikuwa anawafundisha kuomba. Hawakumuuliza awaombee, aliwaambia anawafundisha jinsi wanavyotakikana kuomba. Kwa hivyo ombi kama ile aliwafundisha ni ombi ambayo liko na mpangilio mizuri. Kitu ya kwanza tunaona ya kwamba Yesu alipowaambia, Baba wetu ulio mbinguni, jina lako litukuzwe, kabla hujawasilisha hata mahitaji yako ya kwamba oh, niko na njaa, nataka sijui, nataka hii nini, nataka hii, mpaka lazima kwanza umtukuse Mwenyezi Mungu. Yesu mwenyewe amewafundisha akianza kumtukuza Mungu na kumupatia sifa. Kwa hivyo lazima tupeane sifa tukaweze kumtukuza, ndiposa tutakuwa katika nafasi nzuri sana ya kuwasilisha yale yote ambayo tunahitaji. Katika mstari wa 9 ndio tunaona yale lazima kwanza tumtukuse Mungu. Tukikuja kwa mstari wa 10 hapo tunaona ya kwamba eti Yesu anawaambia kitu muhimu sana katika kila maombi, lazima tukumbuke kuombea ufalme wake. Tunaamini ya kwamba ufalme wake uko mbinguni, lakini sasa Yesu anafundisha wanafunzi wake wawe wakiombea ufalme wake utoke mbinguni ukuje hapa chini. Na anawaambia katika ule mstari wa 10 ya kwamba muombe sana ya kwamba God's kingdom to be restored on earth. Ndio tuombee ufalme, tukumbuke sana katika maombi yetu, tuombee ufalme wa Mungu ili ukaweze kutoka mbinguni na ukakuje hapa chini. Kwanza tena tunaambiwa kwamba mpaka lazima tuwe katika hali nzuri. Vile nilianza nikasema ya kwamba kabla hata hujaomba, wewe na Mungu mko na uhusiano gani? Uko katika hali gani na Mungu? Kwa sababu Mungu tunapoangalia tutaendelea kuona mistari inatuambia hapo chini ya kwamba mtu yeyote anapoomba mpaka lazima ujitakase kabisa, uhakikishe ya kwamba kila kitu na wewe Mungu, uhusiano wako na Mungu uko sawa sawa. Kwa sababu huwezi omba Mungu ukiwa umechafuka au umetenda matendo ambayo haimpendezi Mungu. Kwa hivyo lazima kabla tujaomba tuhakikishe ya kwamba tumejiweka katika hali safi, hali nzuri, hali ya utakatifu. Utakatifu unamaanisha nini? Utakatifu unamaanisha hivi, sisi wanadamu huwa tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu kila wakati. Kwa hivyo huenda ikawa maybe umekosea mwenzako na wewe unataka kuomba. Kwanza Biblia inasema hapana, tengeneza uhusiano wako kwanza na huyo mtu ambaye umekosea, ndio uweze kupata nafasi ya kuomba. Kwa sababu katika ile ombi tutaona Yesu akifundisha hawa mambo mengi sana, kuomba jinsi inavyotakikana waombe. Tunaona katika mstari wa 11 mambo ya daily bread. Alipowaambia kwamba tuombe ya kwamba ile mkate wetu wa kila siku, mahitaji sasa. Mkate haikuwa tu ati mkate sasa ile ambayo tunakula kila siku. Sio mkate. Mkate inasimamia chakula cha kiroho. Chakula cha kiroho, juzi vile nilikuwa nawafundisha mambo ya Yesu Kristo na kurudi kwake. Nilitaja kitu nikasema ya kwamba mpaka lazima katika maisha yetu mapya ya Kristo, mpaka lazima tuwe tunapata chakula. Na hiyo chakula ni chakula cha kiroho. Ule ule mkate ambao Yesu mwenyewe alituachia, mpaka lazima tuwe tunakula kwa sababu ni chakula cha kiroho. Kitafanya sisi tuendelee kukua katika hali ya kiroho. Kwa hivyo chakula, Yesu hapa tunaona kwa kuwafundisha wanafunzi wake anasema ya kwamba daily bread ambayo tunakuja tunaona hapo inarifaa kwa chakula ambacho ni cha kiroho. Kwa hivyo sio tu ule mkate, bali ni chakula cha kiroho. Tukumbuke ya kwamba tunapofanya hivyo tutakuwa tunamweka Yesu katika maisha yetu kwa ajili ya ule ule mkate ambayo tunauombea. Alafu tukishafanya hivyo, Yes, Mungu mwenyewe tena anajua. Na tena baada ya mkate huo, Biblia inasema tunaenda as far as sasa kuombea mpaka mahitaji yetu aina mengine. Sio chakula peke yake ndiyo mahitaji. Kuna mahitaji aina mingi. Baada ya chakula kuna mahitaji mengi. Maybe unataka Mungu akufanyie vitu kadhaa. Lakini tusianze tu kuomba Mungu atufanyie hizi vitu ambavyo tunataka. Tuanze kwa kumtukuza, tuanze kwa kuombea hizi vitu ambavyo Yesu alifundisha wanafunzi wake waanze nazo. Tutakapofanya hivyo, basi maombi yetu Biblia inasema yatakubalika. Mwisho kabisa, kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 125. Alafu kitabu kingine Mathayo 6 mstari wa 14 na 15. Biblia inasema basi kabla tujamaliza maombi yetu ama kabla hata hatujaanza, mpaka lazima tuhakikishe ya kwamba hakuna ndugu yako ambaye amekukosea na hujaweza kumsamehe. Kwanza uangalie vile nimesema, tutengeneze ile uhusiano wetu na wenzetu wale wako karibu, na tutengeneze uhusiano wetu pia na Mungu. Lakini tunapoangalia tunaona ya kwamba yule mtu aliuliza, kama hii mambo yote ambayo unaniambia nifanyie Mungu, nitafanyia Mungu na njia gani? Mungu akaanza kumweleza hiyo maneno. Yesu akafundisha hiyo maneno na akasema ya kwamba kile kitu ambayo utafanyia mwenzako ukiwa karibu na yeye, basi utakuwa unanifanyia mimi. Kwa hivyo tunapofanyana sisi wenyewe, ndugu zetu, dada zetu, majirani, marafiki wale tuko na wao karibu, basi tutakuwa tunamtendea Mwenyezi Mungu. Na tukifanya hivyo, tunapotengeneza uhusiano wetu na hawa marafiki wetu ambayo nimesema, basi tutakuwa tunatengeneza uhusiano wetu tena na Mungu. Alafu tutakapofanya hivyo, Biblia inasema basi Mungu atakuwa tayari sana kutusikiza mambo yetu. Kitu muhimu ambayo imezingatia ni kusamehe. Kama ndugu yako amekukosea, basi usimubebe. Kwanza umsamehe. Sababu katika ile ombi Yesu alifundisha kuna msamaha pale. Na anasema ya kwamba mpaka kwanza anasema anaomba Mungu atusamehe vile sisi nasi tunavyowasamehe wenzetu. Kumaanisha ya kwamba tukikosa kusamehe wenzetu wale ambao wametukosea, basi na Mungu naye hawezi kutusamehe sisi. Na kitu tunajua ni kwamba kama Mungu hajatusamehe, basi tukae tukijua ya kwamba maombi yetu haiwezi kukubalika. So kitu ya kwanza, kama tumekoseana ama tumetofautiana na wenzetu, mpaka lazima tusuluhishe mambo hayo yote, tujiweke katika hali nzuri. Basi tutakapotengeneza uhusiano wetu na wanadamu wale wa karibu nasi, tutakuwa tunatengeneza uhusiano wetu na Mungu, basi na Mungu atasikia maombi yetu na maombi yatakuwa kujibiwa. Swali la tatu, how should we pray? Njia gani ambayo tunaweza kuomba nayo? Vile nilianza niliuliza, je, tuombe tu for the sake of praying ama tutaomba na njia gani? Hapana, tusiombe eti kwa sababu tunaona wenzetu wanaomba. Tusiombe eti kwa sababu kuomba maybe kunatupendeza ama tunafurahisha tukiomba. Hapana. Kuomba, Biblia inasema kuomba ni lazima tuombe kwa njia ambayo inastahili. Sasa kwa njia ambayo inastahili inamaanisha nini? Kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 16 na kitabu cha Mithali 28 mstari wa 9. Inasema nini? Biblia inasema Mungu hatasikia maombi ya wale wanaopuuza neno lake. Hivyo ndio Biblia inasema. God will not hear the ignorance. Kwa hivyo wewe ikiwa unapuuza neno lake Mwenyezi Mungu, basi ukae ukijua ya kwamba Mungu naye hataweza kukusikiza. Hata uombe mara ngapi kwa siku, basi utakuwa unafanya kazi bure, kwa sababu Mungu anasema hataweza kukusikiza. Tunapoangalia kitabu kama Isaya 1 mstari wa 55, Biblia inasema ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye anasema. Anasema hata mtu mwanadamu afanye maombi mara ngapi, kama hajachukua ile nafasi ya kunisikiza mimi, basi kazi yake yote anafanya ni bure, kwa sababu mimi sitaweza kumsikiza. Mungu anasema hata kusikiza kama hatutaomba kwa njia ambayo inatakikana. Mungu akisema hata tusikiza, anamaanisha nini? Si kwamba hata tusikiza. Atasikia sauti Yesu, tutaomba kwa sauti na Mungu atasikia sauti. Lakini anamaanisha hata kama unaombea kitu fulani, basi Mungu hataweza kukubaliana na wewe, hataweza kukupatia kile kitu unataka kwa sababu hauombi kwa njia ambayo inatakikana. Mpaka lazima tuombe kwa njia ya kumtukuza Mungu. Tukisoma kitabu kama Luka 22 mstari wa 44, we must pray according to the will of God. Mpaka lazima tuombe yale mambo ambayo iko katika pendo lake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tunapoangalia tunaona ya kwamba Mungu, kuna Biblia imetukataza vitu vingine tusifanye, lakini unaona mtu fulani anafanya kitu fulani. Sasa kama umefanya kitendo kinyume na mapenzi ya Mungu, basi Mungu naye anasema hata kukufanyia vile wewe unataka. Kwa hivyo tunapoanza kuomba, lazima tuombe kulingana na mapenzi yake. Hauwezi kuomba Mungu akusaidie uende kuiba. Hatuwezi omba Mungu atusaidie tuende kuua. Hatuwezi omba Mungu atusaidie tukaende tukafanye mambo ambayo ni machukizo kwake.
Tutakuwa tunapaka, Biblia inasema tutakuwa tunapaka matope jina lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa Luka 22 mstari wa 42 unatuambia ya kwamba hata kama tutafanya maombi, tufanye maombi kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tusimuombe machukizo, tusimuombe mambo ambayo amekataza. Kwa hivyo mpaka lazima tujue, tunapoomba Mungu tuombe mambo kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tunapoangalia kitabu kama Zaburi 34 mstari wa 15 inasema ya kwamba macho yake Mwenyezi Mungu yametazamia wale ambayo wanatenda mapenzi yake, na hata masikio yake yanawaelekeza ili wasikie ni nini watakachoomba. Kwa hivyo tunaona ya kwamba njia tu ya utakatifu, hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kutuweka sisi karibu sana wakati tunafanya maombi yetu. Inamaanisha hivi, kabla hatujafanya maombi yetu, mpaka lazima tujiweke katika njia ya utakatifu. Kwa sababu Biblia inasema Mungu anatuangalia njia zetu vile tunatembea. Kama tunatembea kwa njia ambayo Mungu hataki na sisi tunatembea pale, tunaenda tunakunywa, tunalewa, tunaenda tunafanya mambo ambayo ni maudhi kwake Mwenyezi Mungu. Alafu tukirudi kwa nyumba zetu tunapika makoti, tunaanza kuomba. Maombi yetu Biblia inasema ni bure, ni makelele, kwa sababu Mungu hawezi kutusikiza. So ikiwa tunataka Mungu atusikize maombi yetu, mpaka lazima tufanye na tujaribu kutembea katika njia zake za utakatifu, tujaribu kutenda mambo ambayo sio kinyume na mapenzi yake, kwa sababu Biblia imetuonyesha njia za Mungu ni njia gani na njia zisizo za Mungu nazo ni njia gani. Tunajua mambo haya yote. Kwa hivyo kama tunajua, basi kabla tuombe tuhakikishe kwamba tumejiweka katika ile hali ambayo Mungu hawezi kutukashifu nayo. Watu wengi wanapoomba tunawaona wakifanya makelele mengi sana. Je, mpaka lazima tuombe kwa masauti kubwa ndio Mungu asikie? Hapo obvious Biblia inasema hapana. Kwa sababu hata hapo juu nilipoanza kuna mahali Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake. Anaomba ya kwamba mkiomba msio kama wanafiki. Wanafiki ni wale watu ambayo wanaenda wanataka waongee, wanahubiri, wanataka waombe kwa sauti kubwa. Wanaweka ma loudspeakers ili wasikize na watu wengi sana ya kwamba wanafanya maombi. Lakini kwa nini Biblia Yesu anawaita wakafiri ama anawaita the hypocrites, wanafiki? Wanafiki ni wale watu, tunapoangalia tutasema maybe maana ya ile jina ambayo Yesu alitumia. Wanafiki ni wale watu ambayo wanajaribu, wanajifanya waonekane watu wengine tofauti na wao wenyewe. Yaani wanajiweka katika nafasi ya wengine. Hao ni wanafiki. Wale ile wanafanya si yao, lakini wanafanya tu for the sake of doing that. Kwa hivyo mimi naweza kusema hivi, Yesu anasema tusiwe kama wanafiki. Na kusema tusiwe kama wanafiki anamaanisha, anasema ya kwamba Mungu, hata kabla vile nimesema nikirudia, kabla tuombe Mungu anajua haja ya mioyo yetu. Kwa hivyo anasema ya kwamba uende tu kwa nyumba ujifungie mlango na upike makoti ufanye maombi yako in silence. Sababu tunapoangalia kitabu kama Samueli wa kwanza mstari wa kwanza, I mean mlango wa kwanza, First Samuel chapter 1 verse 12. Tunamuona Hana akifanya maombi yake. Kwa sababu alikuwa amesononeka sana. Alikuwa anaomba ya kwamba Mungu amfungue tumbo lake akaweze kupata mtoto. Lakini maombi alifanya, hakuna hata sauti ilisikika. Alifanya, aliomba, she prayed in silence. Hata mpaka bwana yake akamwangalia, sauti haitoki. Lakini Biblia inasema anaona tu midomo yake ina move hivi, ni kama mtu anaongea lakini sauti haitoki. Mpaka bwana yake akamuelewa vibaya, akaona ni kama amelewa, akamuuliza, ni lini wewe utalewa? Utalewa hadi lini? Kwa hivyo alikuwa ameona kama amelewa, lakini si ulevi. Biblia ilikuwa inasema ya kwamba alikuwa amesama kwa maombi, lakini hakuwa anatoa sauti. Kwa hivyo inatuonyesha ya kwamba sio lazima tuombe kwa sauti kubwa ndiyo Mungu wetu atusikize. Tunaweza omba kimoyomoyo. Tunaweza omba kwa sauti ile ya chini sana ambayo hata haiwezi kusikika na yule mtu ambaye ako karibu na wewe. Na pato Mungu wetu ataweza kusikiza na ataweza kutufanyia kulingana na mapenzi yake. Nikielekea kumaliza swali la mwisho, naulizwa, when should we pray? Ni wakati gani? Watu wengi wamespecialize kuomba. Mwingine anaomba asubuhi, mwingine anaomba jioni, mwingine anaomba mchana. Hiyo ni mipangilio yao, sikatai. Lakini how often should we pray? Biblia inauliza. Inategemea na mipangilio. Kwa sababu unapoangalia unaona kwamba tusome kitabu kama Zaburi 92 mstari wa 2 na Danieli 6:10. Tunapoangalia hapa tunaona ya kwamba Biblia inasema inatakana tuombe kila mara.
Haichakuwa specific ni mara 10, mara 20, mara 2, mara 3. Lakini inasema tuombe mara kwa mara. Mara kwa mara nayo inamaanisha nini? Inamaanisha kila kitu ambacho tunafanya mpaka lazima tukiweke mbele ya maombi, mpaka lazima tuombe. Especially wengine wameweka kulingana na vile mipangilio yao ya maombi yako. Tunaona wengine wamejipanga kwa njia ya kuomba. Watu wengine asubuhi mtu akiamuka, na hata mimi ninaposoma kitabu Biblia ninaona ni vizuri sana tuombe, haswa sana siku inapoanza asubuhi ama siku inapoisha. Kwa hivyo namaanisha unapoamka asubuhi kwa kitanda, kabla hujaenda mahali, hujaanza kufanya chochote, you have to pray. Very, very important. Kitu cha pili, jioni. Siku maybe imekuwa ngumu, imekuwa sio ngumu sana, imekuwa hivyo hivyo, lakini unapoenda kulala tena baada ya shughuli zote za siku, then you have to pray. Hiyo nami naamini hivyo. Yale maombi ni muhimu sana kwa sababu unashukuru Mungu kwa shughuli zote ambazo umezifanya. Alafu asubuhi unashukuru Mungu kwa usiku ambayo umepita, na unamshukuru tena, unamuomba akuwezeshe, kwa sababu ahead of you kuna mipango mingi sana ambayo unaamkia kufanya. So tunamweka Mungu mbele ndio tuone vile siku itaisha. Alafu watu wengine, watu wanapenda kuomba eti kwa sababu wako na shida. Tusiwe tunaongojea shida situkumbe ndio tumkumbuke Mungu. Biblia inasema kama sisi tumejiweka katika hali nzuri na Mungu wetu, tuwe na shida tuombe, tuwe na raha tuombe. Tuombe wakati wote, tuombe wakati wote, nyakati zote tuombe. Tukiwa na raha tushukuru Mungu na tumshukuru sana kwa ajili ya ile raha ambayo ametupatia. Tukiwa na huzuni pia tuombe Mungu atuondolee ile huzuni. Kwa hivyo tunaona maombi lazima tuyafanye kwa wakati wote. Alafu hata wengine wanaomba, wengine hata kama ni chakula, tunakula chakula kabla hatujakula. Mimi naona we have to pray. Tunashukuru kwa ajili ya chakula na tunaomba Mungu kwa sababu chakula inaenda katika mwili wetu, na hiyo chakula mpaka lazima tuiombe iwe na baraka, ndio maybe isidhuru mwili wetu, bali ituletee nguvu kwa ajili ya shughuli ambazo tuko nazo. First Thessalonians chapter 5 verse 17 inasema ya kwamba tuombe bila kukoma. Na kuomba bila kukoma haimaanishi atuombe kila dakika, kila dakika, kila dakika, kila dakika. Hapana. Inamaanisha bila kukoma, inamaanisha ya kwamba asubuhi tukiamka, shughuli zetu zote zile tutafanya tusiombe. Na kile kitu ile tutapata tukiombe. Kitu yoyote ambayo utapata, utawezekana kukipata hivi, then uombe maombi ya kushukuru, kwa sababu hujakipata tu kwa kubahatisha, ni Mungu amekuwezesha kupata kile kitu. So mpaka tuombe maombi ya kushukuru pia. Jioni tukirudi kulala, then Biblia inasema tufanye the same. Yesu anasema katika Yohana 16:23 ya kwamba yeye ako tayari, na anatuambia sisi ya kwamba tukiwa na mahitaji tuombe chochote ambacho tunahitaji kwa jina lake. Na yeye anatuhakikishia kwamba ikiwa tutaomba chochote kwa jina lake, ataambia Mungu wake ama atatusaidia, Mungu ataweza kututendea ikiwa tutaomba kwa njia hizo ambayo nimekuambia. Mpaka lazima tuombe kwa hizo njia ambazo zinatakikana. Waibrania 7 mstari wa 25, Biblia inasema ya kwamba wale wote ambayo wamekubali kukuja karibu na mimi, Mungu anasema ako tayari kuwapea sikio lake. Kwa hivyo kwa njia nyingine, tunapoangalia kusoma hizi vitabu, tunaendelea kuona mambo mzuri sana ya kwamba kumbe tunapoamua kukuja kwake Mungu, ndio sasa Mungu atatupatia sikio lake. Kumaanisha tukisonga mbali na yeye, basi sikio la Mungu pia litakuwa mbali na sisi. Hata tuombe, sikio la Mungu halitaweza kusikia maombi yetu. Lakini wakati tunakuwa karibu na Mungu, basi sikio lake linakuwa karibu na sisi. Na ikiwa sikio la Mungu litakuwa karibu na sisi, basi Mungu atatusikiza maombi yetu na ataweza kutupatia mahitaji yote ambayo tunataka. Hiyo ndio leo ambayo nilikuwa nataka tujifunze. Mwisho ni kwamba Biblia, je, Mungu anasikiza wale ambao sio wake? Nilikuwa nataka nimalize na hiyo swali kwa sababu kuna mahali nilisoma na nikafurahishwa sana. Kwa sababu Biblia iliniambia hivi, Mungu ako tayari kusikiza wale wasio wake, lakini wale peke yao ambaye wako na nia ya kwamba wako tayari kuenda kwake. Hata kama mtu hajapitia process, nilikuwa nakwambia juzi katika lesson nyingine ya kwamba ili uwe wake kwa njia ya Kristo mpaka lazima usome, uamini, ukubali, alafu ubatizwe ndio uwe wake. Lakini hata kama wale watu hawajapitia hizo process nimesema, Lakini wako na juhudi, wako na nia ya kwamba watapitia ile, wako na nia ya kwamba wako tayari kumsikiza Mungu, kumsikiza Yesu na kusikia hata neno lake, ili wapitie kwa ile process zote. Biblia inasema Mungu pia vile vile ako tayari kusikiza watu kama hawa. Lakini wale ambayo wamempuhusa kabisa, completely wamempuhusa, Mungu naye hana haja na wao. Mungu amewachana na wewe, ukae maisha yako, lakini siku ya mwisho ujue wewe ndio utakuja kupoteza. Kwa sababu tunaposoma Matendo ya Mitume 10:1 mpaka 6, tukiweka na hiyo Matendo ya Mitume 16 alafu 13 mpaka 14, hiyo ndiyo kitabu yetu ya mwisho ambayo tutakiona. Mungu anasema, Biblia inasema ya kwamba kuna wenzetu kama Barnabas na Lydia. Biblia inasema hawakukuwa wanajua ukweli wa Mungu, hawakuwa hata wamechukua hatua ya kutembea katika utakatifu, hawakuwa hata wanamtambua vizuri kabisa Kristo. Lakini Biblia inasema waliomba na Mungu aliweza kuwasikiza na akawafanyia tu vile walikuwa wanataka. Mungu aliwafanyia, hawakukuwa wamegundua ukweli. Lakini baadaye kwa sababu walikuwa wameonyesha njia na nia ya kwamba wanaelekea katika njia za utakatifu, Biblia inasema Mungu aliwasikiza na akawafanyia vile kulingana na vile walikuwa wanaomba. Alafu mwishowe walibatizwa na wakaingia katika ukweli wa Mungu na wakaishi maisha matakatifu. Na mnakuja kuona vile juzi tulikuwa tunaangalia huyo Tabitha na mambo mengine yalifanyika kwa sababu wakati hawakuwa wanajua waliomba. Kwa hivyo sisi maombi ni muhimu sana. Maombi ni muhimu. Mpaka lazima tuombe, na maombi ndio inatuweka karibu sana na Mungu. Lakini nikimaliza nisema hivi, tusiombe for the sake of praying. Lazima tuwe tunachukua wenzetu wale ambao tuko na wao karibu kuwa wenzetu, tuwachukue kabisa kabisa katika ndani ya roho zetu, kwa sababu kuna kitabu moja 1 John chapter 4 verse 20 inasema ikiwa tutasema ya kwamba tunampenda Mungu na hatupendi hawa wengine ndugu zetu tuko nao karibu, eti tutakuwa tunajidanganya. Kwa hivyo kabla hatujachukua hatua ya kupenda Mungu, ya kufanya mambo yote ambayo Mungu anataka, basi kwanza tuanze na hawa walioko karibu na sisi, ndugu zetu, dada zetu, majirani na marafiki. Basi wale tuko na wao tuwapende sana. Kuwapenda na maanisha nini? Tuwafanyie. Kama mwenzako ako na shida, mshughulikie. Chukua kama hiyo shida ni yako, tuende pamoja. Kama amekukosea, amefanya kinyume na mapenzi yako, maybe mmetofautiana kwa kuelewana vizuri, umsamehe. Alafu utakapomsamehe, Biblia inasema basi utakuwa unafungua njia yako vizuri. Hata wewe utakapoenda mbele ya Mungu kuomba, Mungu anasema atasikiza hiyo maombi yako na ataweza kukufanyia vile unataka. Lakini kama tutakataa kusamehe hawa ambao tuko na wao, basi hata tuende tuombe kwa Mungu, kwa sababu Biblia inasema bila msamaha Mungu hawezi kutufanyia chochote. Kwa hivyo hata sisi tutakapokataa kusamehe hawa, tujue ya kwamba hata Mungu wetu naye hatatusamehe sisi, na hiyo maneno itakuwa hivyo. Kwa hivyo ni sawa vile nimesema, tusamehe wenzetu, Mungu atusamehe, tuombe na Mungu atupatie kulingana na mahitaji yetu. Asanteni sana. Thank you so much.